Hebu nikuelezee. Mwanamke wa mwisho kutukalia hata hatumkumbuki alikuwa anaitwa Wangoa Makeri. One time. Wale wanawake wengine hutukalia ni style ya kitanda, ndio hiyo upuzi unaleta hapa ati oh, sijui ati vijana wapigwe sijui mikwaju sijui minini. Hiyo mi vitu zako upeleke huko Tanzania, sio utaki hiyo ujinga ya Tanzania. Wewe hata hukuwapiga mikwaju, ulipapiga marisasi ukawapakia kwa lori na tujui hata kwenye walienda. Ulikuwa unazika Gen Z kwa mass graves. One time. Hiyo ujinga usilete huku Kenya. We are a democratic country. Mahali sisi tuko na right ya kuambia president amekosea, tuko na right ya kusema wizi isimamishwe. One time. Tuko na right ya kusema one time, ndio? Wewe unatuletea nini hapa ati East Africa? Hakuna kuungana, tunaungana na nyinyi makasia, mkae kwenu tukae kwetu. One time. Hata hizo mabongo hatusikizani, sisi tuko na ubongo yetu. Sisi hatutaki hizo makasia, kila mtu akae kwa boda yake. Na niliwaambia hapa, niliwaonya nyinyi wa Kenya, niliwaambia huu president wetu anaenda kusoma vile atamaliza Gen Z time ya election. One time. Si mumeona ameweza kufunzwa ati awapige mikwaju. Hiyo ukasia usituletee huko. Watanzania tunawapenda, lakini mtu atupende ni huyo president wenu, huyo dikteta. One time. Na si mliona hata wetu ni muongo. Si mlijionea? Si mlijionea? Sasa sisi tunasemanga uongo, tunasema ukweli. One time. Si ni ukweli? So wewe Samia, tafadhali heshimu Kenya, mambo ya kwetu achana na kama unataka kujua sisi wa Kenya vile tuko, wewe badilishana na Ruto. Ruto akuje Tanzania, wewe ukuje huku, ama muoane. One time. Wewe huwezi tukalia. One time. Ati tukaliwe, mnatukalia nini? Sisi tunatumia kwa Subaru na bado tuko. One time.
Hatuna haja ya kugawana, hatuna haja ya kushangilia maovu yanayotokea upande mmoja na upande wa pili wakashangilia. Sisi yanapotokea maovu Kenya ni maovu yetu, tushirikiane kuyaondoa. Yanapotokea maovu Tanzania vivyo hivyo. Leo tulikuwa tunazungumza na Rais Ruto asubuhi, sijui asubuhi mchana, maana amechelewa naye amekuja mchana. Tukawa tunazungumza jinsi ya kudeal na hawa watoto wetu watovu wa adabu wanaojiita nani hilo jina hao hao, eti na wenyewe wanajifanya ni hao wa East Africa. Kwa hiyo popote wanakwenda kupigania demokrasi. Kwa hiyo wafanye fujo huku, wafanye fujo huku, wachome huku, wachome huku, wadisturb serikali zao. Nikamwambia Ruto, we have to stand firm on this, watovu wa adabu hao. Tusichague wa Tanzania au wa Kenya. Wakija kwangu na chapa mikwaju, wakija kwako chapa mikwaju, ili wakae sawa. Na hapo tutapata jumuiya ambayo ina watu wenye heshima na ina watu walionyooka. Neno demokrasi lisituchafulie nchi zetu wala mila zetu wala desturi zetu. Demokrasi haina formula. Demokrasi ya kule mbali tofauti na ya kwetu huku. Sisi kwetu tuna mila zetu na desturi zetu zinazokwenda na hiyo demokrasi. Kwa hiyo kwa namwambia mwenzangu, hebu tusimame mguu sawa kulinda hizi nchi zetu.